Marufuku tabia ya wafugaji kuacha kuingiza mifugo katika hifadhi ya misitu hasa katika miti inayopandwa kwa sasa, kwani mifugo inachochea jangwa na kupelekea athari ambazo zinapelekea upungufu wa maji, huku akionya tabia ya wakulima nchini kuandaa mashamba kwa kuchoma moto, badala yake watumie njia mbadala ili kuendelea kutunza hifadhi misitu. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana ametoa kauli hiyo leo jijini Dodoma wakati akizungumza na wananchi waliojitokeza katika zoezi la upandaji miti katika bwawa la Swaswa lililopo kata Ipagala, ikiwa ni mwendelezo wa upandaji miti kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi Matakatifu ya Zanzibar.
Ni wajibu wetu kutunza miti tuliyopanda, ni wajibu wetu kulinda misitu na mazingira. Hivi sasa kumekuwa na changamoto ya swala zima la mifugo. Kwa hiyo mifugo haipaswi kuingizwa kwenye hifadhi zetu. Hifadhi zetu lazima tuzilinde. Unapoingiza mfugo wakati ule, anayenufaika ni yule mfugaji tena kwa wakati huo, lakini kizazi kinachokuja kitatuhoji kwamba iweje leo maeneo haya yamekuwa na ukame. Tunahitaji maji ya kutosha katika mradi wetu mkubwa wa Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power. Maji haya ya kujaza katika mradi huo ambao ni uhakika wa nishati nchini yanatoka katika vyanzo mbalimbali. Na maeneo hayo yote tunahitaji miti ya kutosha. Tunahitaji kulinda misitu. Kwa hiyo tukumbushane, misitu hii tunaitunza kwa sheria tulizojiwekea.
Ipagala Doto Gombo amesema wao wameshapanda miti 17, lengo lao ni kupanda miti 5,000 na kuitunza ili kuendana na azma ya serikali katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ikumbukwe kuwa sherehe za maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar yanatarajiwa kuadhimishwa Januari 12 mwaka huu. Mimi ni Dorni Alo.
Waziri, ndugu viongozi wangu mlioko hapa, miti hii tuliyoipanda tutaitunza na tutakuja kuwakaribisha tena kuendelea kuona ustawi wake.